Ani nabii sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka Mtume sallam kasema, laqad raaitu rajulan yataqallabu fil jannati fi shajaratin qata'aha min dhahri at-tariqi kanat tu'dhi al-muslimina, rawahu Muslimun. Wa fi riwayatin marra rajulun bighusni shajaratin ala dhahri tariqin faqala wallahi la anhiyanna hadha 'anil muslimina la yu'dhiyahum fa udkhila al-janna. Wa fi riwayatin lahuma bainama rajulun yamshi bitariqin wajada ghusna shawkin ala at-tariqi fa akharahu fashakara Allahu lahu faghafara lahu. Hadithi nayo ina mariwaya mengi, lakini bado inazungumzia madhumuni yale yale mamoja. Hadithi ya 11 kutoka Abu Huraira kutoka Mtume sallam kasema, laqad raaitu rajulan, nimemuona mtu yataqallabu, anapinduka pinduka, fil janna, katika pepo. Maana anavinjari peponi, anakwenda huku na huko ndani ya pepo. Nimekwambieni Mtume sallam alipokwenda safari ya Miaraji alioneshwa mambo ya peponi na akaoneshwa mambo ya motoni, na mengine akaoneshwa kabla hayajawa kwa muonekano tu, na mengine akayasikia na kuyaona kabla hayajawa kwa muonekano tu, ili aje atoe taarifa huku. Kama ile inayosema alikuja akamuuliza Bilali, una amali gani wewe unaifanya kuwazidi wenzio? Kwa sababu nikiwa peponi nimesikia miguu yako inatembea. Yako mambo Mungu alimuonesha ya mbele huko yatakavyokuwa, ili apate nguvu ya kuja kusema. Na hii iko wazi kama ilivyokuja kwenye sura Al-Jinn, illa man irtadha min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada liya'lama an qad ablaghu risalati rabbihim wa ahata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada. Ndio mwisho mwisho wa sura gani hiyo? Suratul Jinn. Illa aliyemridhia katika mitume. Akishamridhia mtume huyo akafika daraja ya murtada. Na mitume nao wana daraja zao. Watu wengi wanafikiri mitume wote daraja moja. Hapana, mitume nao wana daraja tofauti. Hao mitume wana daraja tofauti, masahaba wana daraja tofauti, wanavyuoni wana daraja tofauti, waumini wana daraja tofauti. Kwa sababu Mwenyezi Mungu akasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Hao ni mitume, lakini tumewapa ubora wengine juu ya wengine. Hao mitume wana tofauti za ubora. Sasa kuna mtume anafika daraja ya murtadha, illa man irtada min rasulin, isipokuwa ambaye Mwenyezi Mungu kishamridhia katika mitume kafikia daraja la juu la murtadha. Fa innahu yasluku min baini yadayhi wa min khalfi, yeye Mwenyezi Mungu anampeleka mbele yake na nyuma yake, anamrudisha nyuma tangu Adam kule mambo yalipokuwa, anamwambia yote, halafu anampeleka mpaka akhera, dunia yote itakapokwisha mpaka kiyama kitakuwa vipi, anamuonesha yote. Inakuwa yeye ana vision. Kisha ndio maana Mtume sallam akasema fi akhiri zamani, katika zama za mwisho itakuwa hivi, itakuwa hivi. Kuna sehemu akawatanabisha masahaba akasema la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'din, msirejee kuwa makafiri baada ya kufa kwangu mkauana wenyewe kwa wenyewe. Aliliona ili linaweza likatokea. Tumefahamiana? Kwa sababu Mwenyezi Mungu akampitisha, akamuonesha nyuma huko, akampeleka na ya mbele, kwa sababu daraja lake ni kubwa, daraja ridha. Yeye kafikia katika daraja la murtadha kubwa sana. Si kila nabii anafika, hata hao manabii wengine hawafiki hapo. Illa man irtada min rasuli, min ona. Asante, asante. Tabiidhia, sio wote, baadhi alo waridhia. Haya, twende bwana. Anavyo vitu ile basi tu, mashaka yake ni yale tu ya kuripuka ripuka. Anavyo vitu, na nimemwambia aje mimi nimfanyie dua, haji mpaka leo. Haya bwana, sikuombi bwana, upunguze ule wahka tu, we mtu safi sana. Haya basi, anasema laqad raaitu rajulan, limuona mtu yatakallabu fil janna, anavinjari peponi, anaranda anakwenda huku na kule, kwa sababu ya mti tu, qataaha, alokata, an dhahri tariqi, katika mgongo wa njia, kana tu'dhi almuslimina, ulikuwa kuwaudhi Waislamu, mti ule uko njiani, yake ndakaukata, Waislamu wakapata njia vizuri wakapita. Basi anavinjari peponi huko kwa kuondolea maudhi nani? Waislamu katika dunia. Umeona hiyo? Haya, hatari. Rawahu Muslim, kaipokea Muslim. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, mara rajulun, alipita mtu mmoja, bighusnin, kwa tawi, shajaratin, la mti, ala dhahri tariqin, katikati ya njia. Si mti, tawi tu limechomoza hivi limeingia njiani, wanaopita na vyombo vyao wanaudhika, wale warefu linawakera tawi tu. Kwenye riwaya nyingine imesema sio mti. He, hatari. Faqala, akasema wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, la unhiyanna, ntaliweka pembeni hadha tawi hili, anil muslimina, dhidi ya Waislamu, la yu'dhiyahum, lisije likawaudhi. Fa udkhila aljannata, akaingizwa peponi kwa sababu ya kuliweka pembeni hilo tawi. Wa fi riwayati lahuma, na katika mapokeo ya Bukhari na Muslim, bainama rajulun, alipokuwa mwanamume mmoja, yamshi bitariqin, anatembea njiani, wajada ghusna shaukin, aliliona tawi la miba. Tawi la nini? La miba. Ala tariqi, katika njia. Fa akharahu, akalipinda hivi, akalisogeza pembeni. Fashakara Allah lahu, lile tawi likashukuru Mungu kwa ajili yake, kwamba na mie sasa alhamdulillah sichomi watu, hawanilalamiki, mimi siwezi kuondoka na wao hawaniondoi. Faghufira lahu, akasamehewa makosa yake. Almuhimu, hadithi ncha saba linasema hivi, linasema hivi, lakini yote hayo ni kwamba mtu kaondoa maudhi kwa binadamu wenziwe, ikawa sababu ya kuingia wapi? Peponi. Vyovyote utakapozileta hadithi hizi utapata maana hiyo. Athani ashar, hadithi ya 12, anhu, kutoka kwake tena Abu Hurairah radhiallahu anhu, qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie, man tawaddaa fa ahsana alwudhu'a thumma ata aljum'ata fastama'a wa ansata ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati wa ziyadatu thalathati ayamin wa man massa alhasa faqad lagha, rawahu Muslim. Pana mambo mazito tena kwenye hadithi hii. Hadithi hii Abu Huraira inasema kwamba Mtume salamu amesema, man tawaddaa, yoyote atakayetia udhu, bila shaka Muislamu, asiyekuwa Muislamu hatii udhu. Fa ahsana alwudhua, akafanya vizuri utiaji udhu wake, sio papa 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 akajipaka tu kama podari za mwanamke. Cha kukoshwa akakikosha vizuri, na cha kupanguswa akakipangusa vizuri kwa kutulia kabisa. Fa ahsana alwudhua, kaufanya vizuri udhu wake. Thumma ata aljum'ata, kisha akaja kusali Ijumaa. Fastama, akasikiliza hutuba inapotolewa. Wa ansata, akanyamaza kimya kusikiliza khutba. Ghufira lahu, atasamehewa ma bainahu wa baina aljum'ati, kilicho baina yake na baina ya juma iliyopita, vya katikati vyote vile vitasamehewa. Wa ziadatu, na nyongeza bonus, thalathati ayami, ya siku tatu. Kwa hivyo atapata siku 10 badala ya siku 7 za msamaha. Wa mamassa alhasa, na atakayeshikashika changarawe, faqad lagha, kisha fanya upuuzi. Wakati khatibu anahutubia, wewe unachezea changarawe. Changarawe ni mawe madogo madogo ya duara yaliyoviringa, ndio hasa. Hasa hii sentence ya mwisho, atakayechezea changarawe, unapata tabu kidogo kuifikiria, anachengezea vipi mtu changarawe? Tunarudi kule kule nilikosema katika darsa zilizopita, msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa haujasakafiwa wala hauna mazulia. Nazidi kukuthibitishieni hoja yangu, haukuwa umesakafiwa wala haukuwa na mazulia, na kwa hivyo zilikuwa changarawe, vijiwe vijiwe, michanga. Na kwa hadithi ya yule bedui aliyekuja akabaua Kiswahili cha nyumbani, akajisaidia haja ndogo kwenye kipenu cha msikiti nyuma kule, masahaba wakainuka wataka kumpiga, akawazuia, halafu akaamrisha ndoo ya maji ikamwagwe pale ili ule mkojo upate kwenda zake chini, kwa sababu hapajasakafiwa. Na yule bedui ingekuwa pana mazulia, angefikiria vipi kukojoa? Ndio maana watu wakaruhusika kuingia na viatu msikitini, kwa sababu huo msikiti ulikuwa katika namna hiyo. Leo mtu anasema tuihuishe sunna ya Mtume, tuingie na viatu msikitini, lakini msikiti wenyewe kaupiga sakafu, kaupiga na mazulia, na kiatu kimekanyaga mavi ya kuku. Yanafanana vipi hayo? Kama anataka turudi nyuma kisawasawa, turudi kwanza kwenye huo msikiti wenyewe ulioingiliwa na viatu. Wewe haujasakafiwa wala huna mazulia, na watu wanaweza wakakuta changarawe humo.
Halafu ndo ataingia na viatu. Halafu yeye ana pesa, ana wafadhili, kashindwa nini kutengeneza msikiti kama banda la karafuu? Hauna mazulia, haujasakafiwa ili apate kuingia na viatu. Anasubiri msikiti umetengenezwa, umepigwa tiles, umepigwa na mazulia na maesi, halafu ingia na kiatu chake kilichokanyaga mavi ya paka. Halafu akisujudu ukiwa nyuma yake harufu yote inakuja upande wako kama ugoro. Hawa hawataki sunna, wanataka ubishi. Watakao sunna hawaleti mambo namna hii. Huko si kuhuisha sunna za Mtume, huko ni kuleta ubishi usiokuwa na maana. Tumefahamiana? Halafu la ajabu, mtu nyumbani kwake anavua viatu pale mwanzo kwenye lile dasta la kufutia miguu lile. Na ukifika ukiingia na viatu, bwana viatu vua hapa bwana, ukumbi wangu kautia mazulia. Msikitini anasema ingia na viatu sunna. Nyumbani kwake anasema bid'a kubwa sana kuingia na viatu, vua hapa mwanzo. Ndio unakuta watu namna hii wanapindua pindua fikra, tunapata mashaka makubwa sana ya watu ambao hawataki kusoma kwa kufikiri vizuri na kutuliza akili zao. Basi tusameheane na sisi tunawaambia, kwa sababu wao wanasema maneno mengi sana tunayasikia, lakini sisi tunasema kitaaluma na katika uwanja wa elimu tutasema. Hatukai tukafanya malumbano wala kujibizana, lakini likifika somo tutalisomesha na tutaeleza yale tunayoyaona sisi katika somo linalohusika. Lakini hatukai sisi tukalumbana tukafanya malumbano, hatutaki malumbano, tuko kwenye masomo. Lakini likifika somo limegusa jambo tutagusa na sisi, hatuachi. Akutendaye mtende, mche asiyekutenda. Kwa sababu amesema akutendaye mtende, mche asiyekutenda. Ukupigao ndio kufunzao. Twendeni tushuke. Imefahamika hiyo. Wa mammasal hasa, atakayeshika shika vijiwe, faqad lagha, kisha fanya upuuzi. Rawahu nani? Muslim. Athalithu ashara, hadithi ya 13 anhu, kutoka kwake tena Karindima na Kavinjari, yule yule bwana Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema, idha tawaddaa al-abdu al-muslimu au al-mu'minu faghasala wajhahu kharaja min wajhihi kullu khati'atin nadhara ilayha bi'ainaihi ma'a al-ma'i au ma'a akhiri qatri al-ma'i fa idha ghasala yadayhi kharaja min yadayhi kullu khati'atin kana batashatha yadahu ma'a al-ma'i au ma'a akhiri qatri al-ma'i hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunubi fa idha ghasala rijlaihi kharajat kullu khati'atin massatha rijlahu ma'a al-ma'i au ma'a akhiri qatri al-ma'i hatta yakhruja naqiyan min adh-dhunubi. Rawahu Muslim. Tuende nayo hadithi ya 13 kutoka Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallam kasema, idha tawadda al-abdu al-muslim, atakapotia udhu mja muislamu au al-mu'min au mu'mini. Inaonekana mpokeaji hadithi kati ya shaka. Ama Mtume sallam kasema idha tawadda al-abdu al-muslimu au idha tawadda al-abdu al-mu'minu. Tumefahamiana kati ya shaka. Wajha, faghasala wajhahu, akaukosha uso wake kama ilivyo kwenye aya faghsilu wujuhakum, akaukosha uso wake. Basi kharaja min wajhihi, patatoka kwenye uso wake kullu khati'atin, kila kosa, nadhara ilaiha, alilolitizama, biainaihi, kwa macho yake mawili, biainaihi, kwa macho yake mawili, ma'al mai, yatatoka pamoja na maji yanaposhuka, au kati ya shaka ma akhiri qatri almai, pamoja na la mwisho tone la maji linalotoka, na ile madhambi yatatoka. Sawa tu ikiwa pamoja na maji, ikiwa pamoja na tone la mwisho la maji. Fa idha ghasala yadaihi, basi atakapokosha mikono yake miwili, kharaja min yadaihi, patatoka kwenye mikono yake miwili, kullu khati'atin, kila kosa, kana batashata, lililokuwa limeshikwa, yadahu, na mikono yake miwili, ma'al ma'i, pamoja na nini? Na maji. Au ma akhiri qatri alma'i, au pamoja na nini? Tone la mwisho la maji. Batasha manake mkono umetumika kulifanyia kazi, kwa kushika, kwa kupiga, kwa kugusa, kwa kufanya chochote. Na hii ndio naipata wa idha batashtum batashtum jabbarin inna batsha rabbika la shadid. Na lile kabila la ujamaa upande mmoja albattashi. Haya, hatta yakhruja naqiyan, mpaka atatoka msafi, naqiyan, msafi, min adhunubi, dhidi ya madhambi. Fa idha ghasala rijlaihi, Atakapokosha miguu yake miwili, kharajat kullu khati'atin, yatatoka kila makosa, massatha rijlahu, yalioguswa na miguu yake miwili, ma'al ma'i, pamoja na maji, au ma akhiri khatri alma'i, au pamoja na tone la mwisho la nini, la maji, hata yakhruja naqiya min adh-dhunubi, mpaka atoke msafi dhidi ya madhambi. Rawahu Muslim, kaipokea Muslim. Kwa hivyo udhu peke yake ni kifuta dhambi. Udhu ni ibada moja muhimu sana na ni ibada moja kubwa sana na ina fadhila nyingi sana. Na katika hadithi hii inaonyesha wazi kuwa yale mambo ya msingi ya udhu hapa yamefanyaje? Yametajwa. Arabiu ashara, la 14, anhu, kutoka kwake tena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, Mtume salam kasema, as-salawatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'ati wa ramadhanu ila ramadhana mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kaba'ir. Rawahu Muslim. Hichi kipengele cha ziada kinapatikana kwenye hadithi. As-salawatu al-khamsu, sala tano, wal-jum'atu ila al-jum'ati, na Ijumaa mpaka Ijumaa. Yani sala tano anakusudia sala mpaka sala, alfajiri mpaka adhuhuri, adhuhuri mpaka alasiri, alasiri mpaka magharibi, magharibi mpaka isha, na isha mpaka alfajiri. Zile interval, vile vipindi vya kuacha sala moja kwenda sala, kutoka sala moja kwenda sala nyingine, ndo as-salawatul khams. Wal jum'atu ila al-jum'a, na Ijumaa mpaka Ijumaa kwa ofa ya wiki. Wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani mpaka Ramadhan kwa ofa ya mwaka. Kwa hivyo ile ya sala ni ofa ya siku, ya Ijumaa ni ofa ya nini? Ya wiki. Ya Ramadhani ni ofa ya nini? Ya mwaka. Vyote hivi mukaffiratun, ni vifuta dhambi, lima bainahunna, kwa yale yanopita baina yake. Kutoka alfajiri mpaka dhuhuri yanopita katikati yanafutwa. Kutoka dhuhuri mpaka alasiri yanopita kati yanafanyaje? Yanafutwa. Na hivyo hivyo na kwenye Ijumaa na Ijumaa, na kwenye nini, Ramadhani mpaka Ramadhani. Lakini kwa sharti idha jitunibatil kabair, yatakapoepukwa yale makubwa makubwa ambayo tunasoma al-kabair, sio? Al-kabair siku yake lini? Tushamaliza, eh? Tumeingia kitabu chengine, eh? Mmeweka kumbukumbu vizuri kweli. Jumapili tunasoma kitu chengine tena. Tumekisoma kwa hivyo al-kabair, eh? Idha jtunibatil kabairu, yatakapoepukwa makosa makubwa makubwa. Asije mtu akawa anajifanyia madhambi makubwa, anazini, analawiti, analawitiwa, analewa, anaiba, anasema uongo, halafu akafikiri sala zitamfutia, Ijumaa itamfutia na Ramadhani itamfutia. Hapana. Haya ni yale ambayo sisi binadamu hatuwezi kuyaepuka. Kullu ibni adama khata khata. Haya ndio ambayo yamepata ofa. Yale makubwa ni lazima kuyaacha na ni lazima kutubu. Tumefahamiana vizuri hapo? Idha ila lamam, lamam ndio yale ya kawaida ambayo mimi na wewe tunayafanya, lakini wewe mwenzangu labda unanizidi au unanipungua kidogo. Idha jitunibatil kabair, yatakapoepukwa makosa makubwa makubwa. Rawahu Muslimun, hadithi ikaipokea nani? Kaipokea Muslim. Al-khamis wa ashar, hadithi ya 15, anhu tena kachachamaa kweli Abu Huraira kutoka kwake, na ndio maana Abu Huraira ana hadithi nyingi. Qala, kasema radhiallahu anhu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat? Qalu bala ya Rasul Allah. Qala isbaghu al-wudu'u ala al-makarih wa kathratu al-khuta ila al-masajidi wa intidharu as-salati ba'da as-salah fadhalikum ar-ribat. Rawahu Muslim. Kaipokea Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ala adullukum, je, nisikuonesheni ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, juu ya kile ambacho anafuta Mwenyezi Mungu kwa kitu hicho makosa, wa yarfa'u bihi darajati, na ananyanyua kwa kitu hicho daraja. Istifham tashwiqi, kama ile hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Ala adullukum, je, nisikuonesheni? Anawaweka watu katika hamasa. Qalu, wakasema masahaba, bala, hapana, tuoneshe. Na hii bala jibu lake linakuja ikiwa kwenye suali kuna hamza istifhami wa nafi. Alaysa Allahu bikafin abda? Bala. Alaysa Allahu biahkamil hakimina? Bala. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhya almauta? Bala. Alastu birabbikum? Qalu bala. Ile bala inakuja ikiwa nyuma kule kuna kitu cha kuulizia na cha kukataa. A laisa, a lastu, a la, ndio jibu lake linakuwa bala. Vinginevyo ukipeleka tu bala unaharibu maana.
Bala haitumiki mpaka nyuma kuwe kuna istifham ma'a nafi, kuuliza na kukataa. Ile ala adullukum, a ya kuuliza, la ya kukataa, zije mbili, alaisa, ala au hala, ndio kule unaweza kuleta bala mbele katika matumizi fasaha ya lugha ya Kiarabu. Bala, wakasema hapana, tujulishe ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, akasema isbaghul wudhui, kueneza udhu ala almakarihi. Hii ala almakarihi imeleta mzozo kidogo katika tafsiri. Wako waliosema kueneza udhu katika viungo, wakasema makarihi ni viungo al-a'dha. Lakini wengine wakasema ala almakari, kueneza udhu wakati wa vitu vya kuchukia chukia, vya kuchukiza. Yani kwa mfano umekerwa, umetafirishwa hivi na nini, wewe ondoka nenda kati ya udhu. Nafikiri mwandishi wa kitabu hiki na huyu anaye comment kasema hivyo. Namba 4 kasema almashaqu wa qam'u shahawati nafsi bi talabi thawabi llahi ta'ala wa izalati makaidi shaitani wa qahri nafsi fi takmiliha fi almuwadhabati ala taharati wa salati wal ibada. Yeye kasema ala almakari, wakati wa maudhi. Ukipata maudhi nenda kati ya udhu, ndio alivyotaka huyo. Lakini inawezekana huko kwenu wengine wamesema ala almakari kwa maana kwenye viungo, kueneza udhu kwenye viungo. Tizameni vizuri kwenye tafsiri zenu. Lakini kwangu mimi kasema yani katika mambo ya kukera na kuudhi, ukipata kero na tafrani kati ya nini? Kati ya udhu. Wa kathratul khuta, na wingi wa hatua, ila almasajidi, kwenda misikitini. Kwa unakwenda sana misikitini, na misikiti hata kama ni mbali, mengine unaifuata upate fadhila. Nayo akaisema inaongeza. Wantidharu sala baada sala, na kuingojea sala baada ya sala. Kama sisi hapa tumeswali magharibi, tena tuko humu humu mpaka inaingia nini? Alishai. Sasa hizi tukizipata sana zina faida kubwa sana za kutusamehe madhambi na kutupandishia nini? Daraja. Tumefahamiana? Na mara nyingi darsa ndo zina msaada huo. Ukiwa na darsa, ratiba yako ya madarsa ya kuhudhuria au ya kufundisha, basi utapata intidharu sala kutoka sala mpaka sala. Mengine yanaonekana ni mambo ya wazee tu. Ukaenda misikitini mengine sasa hivi, misikitini mwingine utakuta wazee ndio wamo ndani msikitini, wengine wanasinzia, mwingine anajijaribu tu kuleta tasbihi hivyo hivyo kwa kujifosifosi, alhamdulillah, mwingine anajitahidi kusoma Qur'ani, wengine wako barazani wanakunywa kahawa wanasubiri adhana, lakini wengine hawapo kabisa, wameshasali wamekwenda mpaka waje waitwe tena, wanakuja na mambo kama haya. Hasa baina al-maghribi wal ishai ni wakati mzuri sana wa kuwa wewe uko msikitini unasubiri salati isha. Ile ya dhuhuri na alasiri parefu sana pale, na alfajiri mpaka dhuhuri ndo kama vile haiwezekani. Lakini baina al-maghrib wal isha inafanya kazi sana, kwa sababu hapa ni pafupi. Lakini adhuhuri na alasiri inatukuta sio wengine. Anajua huyu wakati tunafundisha chuoni pale shakhsi, mimi nafundisha na wenzangu pale madrasa, tunasali adhuhuri hapo hapo mpaka alasiri inatukuta hapo hapo. Inatokea, lakini si watu wengi wanaopata fursa hizo. Fursa hizo kwa watu wengi zinajitokeza baina al-maghrib wal isha kama mnavyoona. Fadhalikum ribat, basi hilo ndio doria kwenu. Hilo kwenu ndio doria. Hilo kwenu ndio doria. Doria. Nitalisema ribati doria maana yake nini? Chini namba 5 anasema adahu sallallahu alayhi wasallam ribatan. Mtume sallam kalizingatia doria, ai jihadan, kwa maana jihadi fi nail ajri, katika kupata ujira min Allah jalla wa ala, kutoka Mwenyezi Mungu tukufu aliyetukuka. Ribat ni doria. Doria manake ni kulinda wakati wa vita. Mko vitani, pengine maadui wako upande mwingine na nyie upande mwingine, umefika usiku, watu wanataka kulala, mnachaguliwa kikundi, nyinyi hamlali ili wenzenu wapate kufanyaje? Kulala, wapumzike. Nyinyi hamlali, mnawalinda wanaolala. Wakija wakashambulia maadui, mwanze kupigana huku mnatoa taarifa, jamani wamekuja. Kwa hivyo kuna thawabu nyingi sana katika kuwalinda wenzio wakati wa vita. Tumefahamiana? Au mmeshapata ngawira, mmeshateka eneo, mnachaguliwa nyinyi hapa, sisi tunasonga mbele, nyinyi mlinde hapa pasije pakavamiwa, au hii mali muilinde isije kachukuliwa. Hiyo ndo doria ambao kwa kawaida kwenye mambo mengine haya wanaweza kwa askari wanapiga doria, yani wanazunguka usiku mjini kutazama wazembe, wazururaji, matatizo na nini, kinakuwepo kikosi kinafanya. Ziko doria za aina kwa aina, lakini doria inayotajwa hapa ni ile ya vita vya jihadi ambayo ina thawabu kubwa, kwa sababu nyinyi ndio mnauza zaidi roho, wenzenu wamepumzika, wamelala, na mkizembea nyinyi ndio mnapigwa nyote. Kwa hivyo nakubaki msikitini kama hivi baada al-maghrib mpaka lishai, thawabu zake ni kama vile uko kwenye doria ya jihadi fi sabilillah, unazilinda thawabu zako hizi zisiingiliwe na ibilisi.
Umebaki msikitini muda wote unasikiliza darasa, akili yako iko kwenye mambo ya Mwenyezi Mungu tu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na mambo ya Islam na kheri, hauna mawazo mengine yote. Tukitoka tunatoka kidogo tu kwa utani, alafu tunarudi tena umomo, tunazilinda thawabu zetu, tuko kwenye doria. Tumefahamiana mpaka hapo? Kwa hivyo hiyo nayo inakuwa na fadhila kubwa. Asadisu ashara, ya 16, an Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salla al-bardaini dakhala al-janna, atakayesali baridi mbili ataingia peponi. Muttafaqun alayhi. Wal bardani, na baridi mbili, asubhu wal asr, asubuhi na alasiri, ndio kazita baridi mbili, kwa hasa kwa nchi za Kiarabu, kwa sababu alfajiri sote kwetu alfajiri ni baridi kwa vyovyote itakavyokuwa, kwa sababu jua ndo halijachomoza. Na mara nyingi kinachowafanya watu wavute shuka na kuendelea kulala ni nini? Baridi alfajiri. Anasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, ndo anazidi kujifunika asisikie sasa. Na mtu anaosogeza huku na huku asisikie. Ndio sawa sawa, baridi. Na hayo mengine anataka kwenda nayo, anataka joto kwa mama watoto, na vile vile ndio ile ile baridi inamletea tabu. Na laasiri, kwa sababu jua tayari limeshaanza nini? Limeshaanza kupungua makali, kuna kuja na nini tunaita ule ubaridi ubaridi, kuzizima zizima. Inakuwa tena tayari anaanza kupata uvivu, anaweza asisali. Kwa hivyo hizi mbili ukidumu nazo maisha yako yote kwa alfajiri na alasiri hazikupiti, basi itakuwa nawe sababu ya kuingia wapi? Kuingia peponi. Ndio limekuja kasema subh wal asr, hatari kweli kweli. Salatuma, sala zake. Asabiu ashara, tusome hadithi mbili zilizobaki. Anu, kutoka kwake, kala, akasema hii anafululiza leo Abu Huraira ni anu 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 anu, hatujampata sahaba mwingine tangu tumeanza eh? Nani tulimpata katikati? Anas eh? Anas aliingia kidogo, Abu Musa naye akachomeka kidogo, lakini Abu Huraira anatamba tu eh? Haya, wa anhu qala qala Rasulullah sallam, Mtume kasema idha maridha al-abdu, atakapoumwa mtu mja, au safara au kusafiri, yani atakapopata ugonjwa au kusafiri, kutiba lahu, ataandikiwa thawabu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan, kama alivyokuwa akifanya mambo yake mkaazi na ni mzima. Rawahu al-Bukhari, kaipokea Bukhari. Hadithi hii unajua inatufundisha nini? Mtu anaposafiri anapunguza sala au anachanganya sala, anazo haki hizo za kupunguza na kuchanganya sala. Sasa inawezekana mtu akafikiria kuwa mimi nimesafiri wiki mbili nzima, nimepunguza sala, nimechanganya sala, itakuwa thawabu zangu kidogo kuliko kama ningekaa. Mtume anahakikisha kama umepata ruhusa ya safari ya kisheria, basi hata ukipunguza sala, hata ukichanganya sala, thawabu zako ziko pale pale pale. Na hili la kuumwa, mtu akiumwa anaweza kuwa asiweze kwa muda mrefu kusimama, anasali kakaa, sijida zake hazipati vizuri, rukuu zake hazipati vizuri, udhu wake wakati mwingine anautia kwa matata matata kutokana na kule kuumwa, mara katayamamu, mara hivi, inaweza ikamjia katika kichwa chake kuwa labda sitopata thawabu sawa sawa kama ningekuwa mzima. Mtume anasema hapana, ikiwa genuinely kwa haki kabisa kaumwa na anastahili kusali kwa namna ile, na ikiwa kwa haki kabisa kasafiri na anastahili kuchanganya sala au kupunguza sala, basi thawabu ziko pale pale pale, isimtie mtu wasiwasi. Yuko mtu mmoja alisema, mimi shekhe nasafiri sana, basi ile nikisali safari naona kama sitimizi. Nikamtolea hadithi hapa ili kumtoa wasiwasi. Madhala anatumia haki yake kwa taratibu za kisheria, mambo yako sawa sawa. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Kwa hivyo ndio maana akasema idha maridha al-abdu, atakapoumwa mja au safara au kusafiri, kutiba lahu, ataandikiwa mithlu ma kana yaamalu, kama alivyokuwa akitenda, muqiman mkaazi, sahihan mzima, si mgonjwa. Rawahu al-Bukhari, kipo kia Bukhari. Na hadithi ya mwisho kwa leo, athaminu ashar, ya 18, an Jabir radhiallahu anhu qala, kutoka Jabir radhiallahu anhu kasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema, kullu ma'rufin sadaqa, kila wema utakaotenda ni sadaka. Tusifikiri sadaka ni pesa tu, sadaka ni kutoa mali tu. Wema wowote utakaotenda ni nini? Sadaka. Wewe jipinde kwa kutenda mambo mema, utakuja kukuta rundo la thawabu nyingine zinaitwa sadaka katika wema wako. Rawahu al-Bukhari, hadithi kaipoka Bukhari, wa rawahu Muslim, na kaipoka Muslim min riwayati, katika riwaya ya Hudhaifata radhiyallahu anhu. Tufike hapa kwa leo na hakuna maswali. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.